Naam, taarifa kubwa ni moja, taarifa ambayo inatambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni 5 Yetu News ambapo tunakuletea habari zile moto moto ambazo zinang'aa na kutambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kufuatia matokeo mabovu kwa mabingwa wa kihistoria wa hapa Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans kupitia chini ya kocha wake Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ambaye anaifundisha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na ndiye aliyewapa ubingwa Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa mashindano mwaka 2023 2024 kwa goal difference nzuri tu ambazo aliweza kuifanikisha Dar es Salaam Young Africans kuweza kutakata kwa michezo kadha wa kadha ambayo alikuwa akishiriki moja kwa moja kwenye ligi kuu NBC Premier League. Pia amefanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Huyo ni Master Miguel Gamondi, wakimpa jina hilo wana Dar es Salaam Young Africans. Kila yenye jambo halikosi mwisho, Waswahili wanasema. Unaambiwa kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao maskani yao ni jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, maeneo ya Jangwani, wameweza kufikia tamati ya mahusiano yao pamoja na Miguel Gamondi kwamba ndoa yao ya muda mrefu, mkataba wa miaka 3.5, mkataba ambao ulitegemewa kuweza kumalizika na angeweza kuongezewa nafasi nyingine ya kuendelea kuinoa au kuinoa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hatimaye umeweza kufikia mwisho kwa makubaliano rasmi baada ya Miguel Gamondi kuonekana akishindwa kudhibiti mwenendo mzuri wa klabu hiyo kwa wachezaji, hasa kushindwa kufanya vizuri katika mechi ambazo ni mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League. Kwa upande mwingine, Dar es Salaam Young Africans siku ya jana tuliona viongozi wakishuka chini, wakina Arafat Saidi pamoja na Engineer Hersi Saidi wakishuka chini ya jengo la Azam Complex wakienda kuzungumza na kocha Miguel Gamondi pamoja na wachezaji ni kwa namna gani wanashindwa kurudisha heshima Dar es Salaam Young Africans na kuruhusu michezo miwili kupoteza mfululizo. Unaweza ukasema kwamba Dar Young Africans wamepoteana, hilo ni jambo ambalo linaweza likaongeleka, lakini sasa cha kushangaza ni kwamba Miguel Gamondi baada ya kupoteza michezo hiyo miwili, pressure kubwa ilikuwa ni kwake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndipo sasa Dar Young Africans wameweza kufikia makubaliano ya mwisho ya kusitisha mkataba wake wa kuwatumikia wana Jangwani. Nini maoni yako kwa Miguel Gamondi baada ya kuweza kufurumushiwa virago? Je, kiwango chake katika kuwafundisha wachezaji huku akiwa na nyota kadha wa kadha ambao wako vizuri wamejishibisha kitaradadi. Hii ni kutokana na kumiliki nyota kama vile Stephane Aziz Ki MVP wa ligi kuu NBC Premier League, Clatous Chota Chama Triple C, Mwamba Lusaka mchezaji kutokea Simba Sport Club, Jean Baleke mchezaji aliyewahi kuchezea Simba Sport Club, pamoja na wachezaji kadha wa kadha, Pacome ambaye yeye anadumu katika eneo la kiungo na kuwa ni nyota wa kuotelea mbali. Kwa habari kemkem, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.